Kwanza Mirembe ukienda wanacheka cheka tu mdodo. Walimu wanafundisha vizuri, utasikia do, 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 fungua mlango.
Unamchekea nani we mchumba tu kwangu?
Kwa mimi nikwambia na shida na pesa.
Gobo gobo umenitia mashakani. Gobo gobo.
Shoga yangu. Sasa sasa hivi hata message.
Bado mama. Pesa hakuna.
Usiniambie shoga yangu. Wewe tena nakuaminia.
Kwani kama
Yote tisa shoga yangu. Nikupe uburi shoga yangu.
mimi nikale vizuri mwanangu bwana unaweza kuwa binti wa Zanzibar.
Ah, wewe tena. Shoga yangu kwa DC alojiri.
Ehe.
Unakumbuka kuna siku tuko tumekaa kule uko unaenda kumchukulia mama dela.
Ile siku iliyopita nyumbani kwenu asubuhi. Ehe.
Shoga yangu siku ile ile nakwambia. Unamkumbuka ule mkaka alopita siku mpaka ukaja kuniambia sasa hivi mjini msingi kiuno.
Ehe, namkumbuka.
Yule mkaka mpaka akahamia mstimu, mara kaubusu kaanza kukatika shoga yangu.
Ehe.
Majuzi simekutana naye. Shoga yangu hizi nuksi. Juzi shoga yangu nimekutana naye yule mkaka nakwambia. Shoga natoka nakwambia mimi kwa dada za saizi. Mimi salama za kwako kwambia nzuri, yeye niambie. Dada, nipe kwanza mkono. Mimi nikampa mkono siwe kesi.
Umekuwa mtabiri au?
Mkono kaza kazi gani? Kataa, usikatae neno, kataa wito. Uongo shoga yangu?
Ungemuuliza mtabiri.
Kabe siwe kesi, mkono tu. Dada, huko ananikatikia mimi.
Kume.
Shoga nilichoka. Uje nilichoka. Hey! Niko sasa kuandikia hata katu ina bado upo.
Miono yako yapi?
Nakwambia kaanza.
Ehe. Mama hamna mtu nipeni nipeni.
Tena mtaani kwenu. Shoga nakwambia kaanza. Dada sasa hizi. Salama. Shoga nilichoka, uje nilichoka. Hey.
Hiyo ya moto hiyo.
Shoga bado haijapona nakwambia shoga nikasema natamani nimuone shoga yangu ningekuwa na yaani pale ningekuwa na simu shoga nikamchukua video shoga nje kukuletea. Asha alinichosha yule mkaka.
Hivyo. Mama ulivyomtaja huyo kinyago cha mpapule ndipo ninapomkumbuka.
Ehe, nipe.
Kuna siku natoka kwenye mizunguko yangu. Mimi tena kama nimechanjwa miguu ya kuku.
Kama kawaida yako maana unajua kutulia.
Ule mtaa Hamisi hapo uchochoroni.
Ehe.
Sina kutana na
Ule mkaka tena.
huyo vipi? Dada sasa hivi nikamwambia salama. Sasa ndio naondoka. Dada mimi babangu anamiliki makaburi. Nikamwambia makaburi.
Anamiliki nini? Ah, usiniambie.
Hii ya moto hii. Nikabidi nimsikilize. Ehe. Sasa si ndio ananiambia, oh?
Anza. Ehe.
Anatoa 5,000 eti. Toa 5,000 kwanza.
Kwa jeuri.
Vocha hiyo. Akasema, kwani nilikwambia nina shida ya vocha?
Na kesho yangu tena ukaipokea.
Na ikataa kuna hela na wakati leo kwa mtumu.
Ah, pambe nakuaminia shoga yangu.
Kanipa 20,000 mama.
Yeah, ajui shoga yangu ukiangalia, ukiguza kinaenda.
Sasa naondoka. Ya yote tisa.
Eh.
Kanipigia. Sieti na maana kanigea.
Yeah, shoga yangu usiniambie.
Nikasema hapa pa baridi na pamoto. Mkoloni.
Yeah, shoga yangu. Hey, ya moto ya baridi na kausha sauti.
Ya moto ya baridi yakausha sauti tena.
Ah, shoga yangu.
Nipo ndani napata moto huko.
Yeah, shoga yangu baadaye sisi tunatoka shoga yangu.
Bado
Naomba baadaye selfie na usicha.
nataka mimi. Ila wallahi yule kaka sio mzima.
Shoga, kweli ya moto ya baridi na kausha sauti.
Wallahi yule kaka sio mzima, udogoni yule.
Shoga.
Yule kaka sio mzima. Udogoni alimeza dawa yule.
Shoga yangu. Shoga yangu mimi nahisi wakatoka Mirembe lakini sio kesho shoga yangu yule.
Nijua mkongo siku ya kwanza. Yeye kama kakatikia tena yule.
Ay, hebu achana naye. Vipi mkubwa yupo sasa tunaongea story hapo yuko ndani atusikie. Sasa tunapokuja hapa kwa mwenzetu yuko ndani.
Bi mkubwa wepo niongee hivi ninavyojiachia. Naweza kashatoka na bakora saizi hapa.
Eh, kama kawaida yake, maki acheleweshe dakika mbili nyingi.
Mamangu mamangu.
Kanchosha.
Pole ndio kubwa.
Yaani, kweli anaojiri mtaani ndo hayo.
Kunguru leo hajaja maana achele kumbariki mtu. Utasikia ndebwe. Leo silali mdomo wazi leo. Chele kutangazia na utasikia kwa kwa kwa. Ujue ndo anapeana habari za umbea hizo. Pumzishe mimi.
Jirani. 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 Za saizi bwana.
Salama.
Za shughuli.
Poa.
Karibu bwana.
Asante.
Sasa jirani, kuna mambo kidogo nataka tujadiscuss kidogo tuyajadili. Ngoja nikulete kitu. Maana unajua kuna jambo moja mimi linani confuse. Maana ukitoka wewe mwenyewe, ukirudi wewe mwenyewe, ukikaa wewe mwenyewe mwenyewe na mimi niko mwenyewe mwenyewe, nashindwa kuelewa hapa.
Kwa hiyo wewe yaani wewe ni mtu wa kuchunguza tu, anaingia na anayetoka.
Jirani, unajua mimi naye majirani, mimi naweza nikadondoka utanipeleka wapi? Au ukidondoka mimi nitakupeleka wapi? Lazima tujuane jirani. Au kuna ubaya?
Ndio ulichoniitia?
Sio kwa ubaya lakini.
Una jingine?
Hivi wewe ni mzungu, Muhindi, Mchina, Mjapani au mtu wa Tanga mahaba yalikozaliwa?
Wewe unanionaje?
Mimi nakuona sijaelewa elewa.
Tabaki hivyo hivyo kutokuelewa elewa.
Sasa jirani, kuna jambo lingine. Hivi jirani, wewe umeshawahi kutongoza? Hi, anacheka ukimuona.
Wewe kusikia wapi mwanamke akatongoza?
Kweli sikio dawa yake kusikia.
Na macho yake dawa yake kuona.
Sasa jirani, hapa kuna kitu kimoja. Kwa mfano mtu kaja anasema kwamba jirani, mimi sijui kutongoza, je, unaweza kumfundisha?
Sitoweza na sijawahi kusikia kitu kama hicho.
Sasa bwana, mimi mwenzio unavyoniona hivi kikweli mimi sijawahi yani kusimama na mwanamke kweli kumtongoza, yani kupiga ile bra bra ile, yani tok tok ile. Sijawahi kabisa, yani sijui nifanyeje. Yani kumtongoza yani.
Kwa hiyo mwanaume mzima hujui kutongoza.
Aha.
Hizi ndevu mbili za nini?
Mi jamii ya mbuzi.
Pole sana.
Mila kuna dada nampenda, naomba nifikishie ujumbe wewe.
Yupoje mwanamke mwenyewe?
Huyo dada mwenyewe ana mpaja mnene hivi, ana mipaja minene, ana kifua hicho mnene, big stone craze.
Hebu tulia. Yeye na mimi yani kwa mtazamo ukiangalia mimi na yeye mwenye mvuto nani?
Kwa wewe ni kama tunda la peponi hivi, wewe umemzidi.
Basi usijali jirani.
Jirani bwana. Mimi naitwa Janet Jackson. Alamzade dunia mera pia he. We vipi? Mapenzi hayalazimishwi. Don't touch me. Welcome the chest. Sikutaki.
Karibu kae.
Asante kwema.
Kwema. Kaa kwenye kiti kijana. Wewe umenicheka.
Hiyo kali.
Mwatumu unamjua mimi bondia?
Ni msanii mzuri, yuko smart, lakini sasa hivyo vituko vyake mama we.